Hii ni Dira ya Wiki hapa Jamii Radio station inayokutangazia habari kemkem kwa habari tendeti. Endelea kushare, kusubscribe kwenye maeneo yetu ya social media yote, YouTube, subscribe, share na uendelee kushare na kucomment taarifa tulizozipa kipaumbele leo duniani. Kwa taarifa tulizokuandalia leo hii ni kuwa wazazi sasa watapata afueni baada ya kujua fedha ambazo serikali ya kaunti kupitia wadi tofauti tofauti ikiwemo municipality ya Lodwar jinsi watakavyoweza kupokea kwa taratibu na sheria zote zilizowekwa. Na hawa ni wazazi wakiongea.
Hapana pea headmaster list. Kuna headmasters wengi ambayo wanaleta list ya wanafunzi ambaye wenyewe ndio wameapplyia wanafunzi. Hiyo pesa most of the time haifiki kwa watoto wetu. Headmasters wanajua mahali wanapeleka. So ninaomba wewe kama unawajali. Township tunasemanga ya kwamba hakuna wanafunzi. Wanafunzi wengi wanatoka North, wanafunzi wengi wanatoka Loima, wanafunzi wengi wanatoka Kanam na other wards. Wanakuja kuchukua pesa ya wanafunzi wetu. Lakini leo nimeshuhudia kwamba township tuko na wanafunzi mama. So penye itabidi tu tufanye ni Madam CC atuongezee pesa ya basari kwa wanafunzi wetu. Pesa ya basari itoshe watoto. Inauma sana wakati unapea mtoto shilingi 3,000, wakati unapea mtoto wa college shilingi 4,000. Kwanza last disbursement, wanafunzi wengi wa colleges walipata 4,000. Hiyo 4,000 haisaidii, lakini sisi akituongezea pesa wanafunzi wetu watasmile at least with 10,000 wakiwa colleges. Na hiyo itakuwa ni jambo la maana sana. We are giving a lot of money to Turkana University. Pesa mingi, karibu kaunti mzima inapeana 6 million kwa Turkana University. Na Turkana University bado inafukuza watoto wetu nyumbani, inasema zero balance. Mwanafunzi wa mtoto wa Turkana ataafford wapi kulipa 82,000 ndiye apewe exam? Yet bursary imemsaidia, at least amelipa 10,000. Madam CC, tuangalie kama Turkana.
Kwa ajili ya janga Idai linalozidi kukumba kaunti ya Turkana na mambo mengine mbalimbali, County Commissioner wa kaunti ya Turkana aliweza kupiga dua la maombi na huyu hapa akiomba.
Muumba wa mbingu na nchi, mwenye kujua mema na mabaya, mwenye kumjua kila mtu kwa sababu wewe ndio uliwaumba, mwenye kuumba vilivyo juu angani, vilivyo chini baharini, mwenye kuumba vionekanavyo na visivyoonekana. Tazama, watu wako wamekuja mikononi mwako siku ya leo, wakikushukuru na kukutukuza na kuliinua jina lako na kujikabidhi mbele zako na kutubu dhambi zao, kwa sababu sisi wanadamu ni wakosaji. E Bwana, utuhurumie. E Bwana, utuangalie na macho yako. E Bwana, utuinue, utuepushie na maafa na janga mbele yetu. Tazama Bwana, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, kamati iliyo hapa ya wanadamu, tupe na hekima kuzidi ya Solomoni kuweza kutatua matatizo yaliyo mbele yetu, kuweza kupambana na changamoto la usalama, ili ndiposa wananchi katika kaunti ya Turkana waweze kuishi kwa amani na kutekeleza majukumu yao, kufuga mifugo wao, kulima mashamba yao, kufanya biashara yao, kuwapeleka watoto wao shule na kufanya mambo yao kama wananchi wengine. Tazama Bwana, hapa kuna viongozi wa tabaka mbalimbali, tunao viongozi wa kisiasa. E Bwana, ninaomba Bwana ukawalete pamoja, waweze kufanya kazi kwa pamoja, waweze kushirikiana, waweze kuhubiri upendo na kupendana, waweze kutuongoza katika mwanga, waweze kutuongoza katika amani na waweze kuweka maslahi ya wananchi mbele. E Bwana, tunaomba ututazame katika mambo tunayofanya, ya tunayoyasema mchana Bwana, isije tukafika usiku wakati wa giza tukageuka. Tuwaongoze wanakondoo kwa njia iliyonyooka.
Tuwaongoze hadi malishoni, tuwaongoze kwenye maji yaliyotulia. Bwana, Turkana yetu tukabidhi mikononi mwako. Bwana, tusamehe sisi ni wakosaji. Bwana, kuwa na wachungaji wanapozidi kuomba, tunapozidi kuja katika mimbari yako, tunapozidi kusimama mbele ya uso wako Bwana, tuzidi tufungulie, na sisi tunyeshee mvua, sisi na sisi pia tupate malisho, sisi na sisi pia tuepushe na janga la njaa. Ewe Bwana, tuna imani ya kwamba sisi tukiwa pamoja Turkana hii tutaipeleka mbele. Tuondolee na moyo wa unafiki, tuondolee na mambo ya uchoyo, tuondolee na mambo ya fitina, shetani adui ashindwe. Tunaomba hayo kwa jina la Baba na la Mwana.
Wiki hii pia suala la amani limeweza kutawala baada ya Daktari Ariko, mbunge wa Turkana Kusini, akiongea.
Kama wananchi, kama hatuwezi kuwa na amani, amani yako mwenyewe, lazima uwe na amani. Hakuna amani itaenda nje pasipo wewe mwenyewe kuwa na amani. So naomba sisi wote ambao tuko mahali hapa, we need to have self peace, ndiposa tuweze kuwa na upendo kwa wenzetu. For dedicating one of the 365 days of the year to prayers. Hii ni wakati ambayo viongozi wote wanafaa kuja pamoja kuomba Mungu. So Your Excellency, receive apologies from my colleagues who were not in a position to attend this function. Probably next time, once we have scheduled a date for this function, all of us will be attending. We'll be having no choice to attend this meeting.
Kwa upande mwingine pia Mishonari Lodepe aliweza kusifia serikali iliyoko mamlakani licha ya kumtambua Mwenyezi Mungu na kuweza kuwahudumia Wakenya kwa ujumla pasipo na miegemeo ya mipaka.
Usiku moja tarehe 3 tuliongea naye mpaka saa 8 asubuhi, kaniambia nisikose siku ya leo, tuungane katika maombi. Kwa hivyo alinialika mapema sana. Kwa hivyo nashukuru. Mimi sitasema mengi, lakini napenda kushukuru kanisa. Napenda kushukuru kanisa kuchukua siku hii kuweka kaunti yetu katika mkono wa Bwana. Biblia inasema ya kwamba mwenye haki akitawala nchi inabarikiwa. Kwa hivyo nashukuru gavana, ni mtu ambaye anajua Mungu. Kwa hivyo tunaamini kwamba kwa uongozi wake na kwa wakati wake Turkana County itabarikiwa na itaenda mbele. Mawaidha tu ambayo tunapeana leo ni kwamba tunataka gavana wetu achukue mwelekeo ambayo Rais wa Kenya William Samoei Ruto amechukua kuongoza nchi ya Kenya. Hatujawahi kuona rais akiombea wanajeshi ambao anawatuma kwenda kulinda nchi nyingine. Lakini Ruto kama rais aliombea na akasema muende. Katika ulimwengu hatujawahi kuona rais wakati wa cabinet meeting yeye ndio anaomba kwa mkutano ya cabinet. So mimi naomba ndugu yangu Lomorukai, wewe chukua njia ya Mungu, weka mambo yako yote kwa Mungu, weka serikali yako kwa Mungu, na Mungu atakupatia neema kuendelea mbele. Na ningependa kumaliza kusema nimekubali leo. Miaka 2 zilizopita nilikutana na gavana campaign kanisa moja hapa Kana Mkemele, CMF. Mimi nilikuwa mgeni wa heshima, yeye alikuwa pia amealikwa. Akaniambia, mheshimiwa, hayanakaa kuja Iboreni. Hayanakaa kuja Iboreni hadi mwakuchu. Na mimi nikasimama nikasema kama Mungu amekupatia mimi hata sitasema mimi boikini. Na kwa hivyo ninakubali Mungu ndio alimpatia bori hai. Na hakuna mtu anaweza kupinga.
Kupitia kwa siku hii ya leo, aidha Napot Kana aliweza kuwasifia wachungaji wote waliojumuisha na kuifanya siku hii kuwa siku ya kufana kwa ajili ya maombi kwa ajili ya kaunti ya Turkana. Hata hivyo, huyu hapa akiongea na kuwasifia kwa ajili ya siku hii.
Washukuru nyinyi mapadri wetu, mabishop wetu na mareverend wetu kwa kupata tu hiyo invitation ya kuweza kujadiliana mambo ya haya maombi.
Zaidi wanaamua kuapply kwa wards tofauti, wanabahatika, lakini ule ana apply kwa ward moja, mwingine anapata hata 4,000 ama hata anakosa kabisa. Kwa hivyo ningependa kuambia kwamba Kama kuna ajenda ambayo gavana wetu Napotikan ameamua kutilia mkazo kabisa ni ajenda ya elimu.
Gavana aidha ameweza kuwasifia wachungaji waliojumuika kwa pamoja kwa ajili ya maombi, kwani kwa sasa majanga yanayokumba kaunti ya Turkana yanahitaji maombi, na huyu hapa akiwasifia.
Na wale wako katika area zingine pia na watahamia kwetu wakuja kutafuta maji, kutafuta nyasi ama mambo mengine yote. Maombi haya yanasaidia mambo hayo. Kwa hivyo mimi ninaamini kwa sababu huu ni mwanzo mpya, huu ni mwaka mpya na tumeanza na maombi. Mimi niko na matarajio mengi juu ya kaunti ya Turkana, kwamba kaunti ya Turkana kwa miaka yetu 5 ambayo tuko nazo itakuja kubadilika. Wamama wetu watapata pesa ya kufanya biashara kulingana na vile Mungu atatubariki. Vijana wetu watapata nafasi ya kuweza kufanya kazi ya mikono yao wakiwa na fedha ambayo imetokana na baraka ya maombi ya waamini wa kanisa la Mungu. Mimi ninajua ya kwamba katika Turkana County maendeleo mingi itatokezea, tutakuwa na mahospitali nzuri na tuko na promise ya kujenga na hitaji maombi ya sisi kuwa na level 6 hospital sehemu hii ya Kanamkemer, kwa sababu tumepewa land kubwa ya 30 acres. Na nimeambia waziri simama, ili pia mjue waziri yule anasimamia mambo ya afya. Nimemwambia ajaribu kufungua akili yeye na chief officer wake ambaye sijui kama ako hapa, chief officer wa Health Longerenyo, washirikiane na waangalie ni vipi tutapata fedha ya kuweza kujenga level 6 hospital. Tunaweza pata hata mfadhili investor. Zile tumeanza kuimplement pole pole, nyinyi mmeanza kuona dalili kwa miaka yetu 2-3. Mimi ninaamini katika sehemu hii ya Lodwar, sehemu ya municipality, hatutakuwa na hiyo mambo ya shida ya maji. Tunataka kubadilisha maneno, ndio tumeweka kijana I can't akisaidiana na Faith na mipango ile ile tumeweka utaratibu huo. Mimi niko na promise mbele yangu kwamba hayo yatatimia katika sehemu nyingi ya Turkana, tutakuwa na shida ya maji. Na hilo ndio jambo tumejadiliana na rais wa nchi ambaye mimi nimechagua kwamba nitafanya na yeye kazi. Nitafanya na rais kazi kwa sababu sisi tumesikia mamlaka haya yatoki tu kwa mtu, mamlaka yote yanatoka kwa Mungu. Sisi wale wote tumepewa madaraka, tuungane pamoja, tushirikiane na rais na tutumikie Waturkana wetu bila mipaka ya parties ama ya siasa. Na pia wakati tunakutana na rais, sisi kwa wakati tumekutana na rais juzi, tunajadiliana mambo ya security ya kaunti ya Turkana.
Kuhusu pesa za basari, aidha mama ni moja Ruth Kuya amezidi kusifia zaidi akisema anafunga kile mianya ya watapeli.
Wazee wao walikufa. Vile wazee wao walikufa, mjane ni mjane, lakini nitajua ni mjane wa aina gani. Hata mimi ni mjane. Sasa watoto wangu hawezi pewa pesa mingi ati kwa sababu mimi ni mjane na mimi ni MCA. Kuna watu ni wajane, ana gari mbili, gari sita na anajiandikisha. Hiyo si mzuri.
Kufikia hapo, ndugu mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunafikia mwisho wa Dira ya Wiki hii. Tunakutakia kila laheri. La kwangu jina ni Silas Rubani. Bye bye.